Jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia mpiga debe wa mabasi ya Buti Abdalla Yasin mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Kihonda manispaa ya Morogoro kwa tuhuma za kumuua mpiga debe mwenzake wakati wa kugombania abiria kwenye stendi kuu ya mabasi Morogoro Msamvu. Kamanda wa polisi mkoani Morogoro Fortunatus Musilimu amesema kuwa tukio hilo lilitokea Machi 28 majira saa 12 asubuhi katika stendi kuu ya mabasi Msamvu manispaa ya Morogoro. Kamanda Muslim ametaja aliyeuawa kuwa ni Dazani Mdeme mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Mwembesongo manispaa ya Morogoro ambaye ni mpiga debe wa mabasi ya BM. Kamanda Muslim amesema walikuwa wakigombania abiria kwenye stendi hiyo na kwamba wapiga debe hao walianza ugomvi wa kugombania abiria na mtuhumiwa alimchoma kisu marehemu kifuani upande wa kushoto. Amesema mara baada ya kumchoma na kisu hicho, watu waliokuwa kwenye eneo la tukio walimkimbiza kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro ambako alifariki wakati akiendelea kupatiwa matibabu. Sasa hii ni taarifa kutokea pale Morogoro. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Inform Update ambaye inakupa update mbalimbali kutokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatupelekea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kupitia hapa Mandai TV unaweza kujifunza mengi na kwa kina zaidi.